Walifika kwa wingi kusherehekea utamaduni wao pamoja na kutangamana. Ukumbi wa Carnivore jijini Nairobi ukiwa ndio mahali ambapo mashabiki wa Ramogi FM walikusanyika na kukutana na watangazaji wao wanaowaenzi. Burudani ilikuwa tele. Wanamuziki tofauti tofauti wakiwatumbuiza waliohudhuria hafla hiyo kwa nyimbo za kitamaduni. Osogo Winyo akiongoza burudani, wengi wakifurahia.
The main purpose of having Ramogi Night is to bring all the Luos and non-Luos together for such a festival, because it doesn't happen every day, so it's like a meeting point.
Kenya ni yetu, Ramogi ni yetu, hata baba ni wetu. Tuwe tuna amani.
Wanasiasa pia wasiachwe nyuma. Ulikuwa usiku wa kukumbukwa kwa mashabiki wengi waliohudhuria usiku wa Ramogi. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.